Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yo mtazamaji wa Mbengo TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na mkali wenu kwenye listening party ya Marioo, na hapa bwana mkali katokea sehemu moja hivi huko Uswahilini. Mkali, mambo vipi?
Kama kaa.
Are you good?
I'm good baba.
Bwana, watu naona mnazidi kuoa sasa hivi.
Aya, mapema sana. Tumetoka kuzini, tunaoa.
Mmechoka?
Kuzini.
Ni kweli wote mmechoka kuzini?
Tunaoa vijana.
Sawa bwana. Tukimtazama Marioo ni msanii mkubwa anaendelea kufanya vizuri. Kuna kitu kingine ambacho anaenda kukifanya siku hii ya leo. Unamzungumziaje Marioo kwa upande wako kwanza?
Marioo ni kijana ambaye anataka katika familia ya kimaskini, anapambana kupigana ndoto zake, anafanya vizuri, he is good singer, he is pure talented. Ana kipawa, Mungu ambariki, ana kipaji kikubwa, ana heshima na nidhamu. Anabadilisha sana tofauti tofauti wazuri, Mimazi, Paula sasa hivi. Kwa mtu ambaye anastahili, ana deserve kufanya hicho anachokifanya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tukimtazama Marioo tunamweka kwenye level za wasanii gani ambao tunaweza tukamshindanisha naye ndani ya Tanzania?
Ni mkubwa kwa sababu Marioo. Sio lazima tumshindanisha na sio lazima tumshindanishe, na kwani tumshindanishe, lakini mtu ambaye anafanya vizuri, anafanya poa, miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa hivi kwa sababu wasanii bora tano bora naye yupo.
Okay.
Wote hajafika namba moja bado, anapambana, lakini katika tano bora kwenye 10 bora hapa kosi ni msanii mzuri ambaye anafanya vizuri.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu huwa wanamshindanisha uimbaji wa Marioo pamoja na Mbosso. Kiupande wako hawa watu wawili wakiwekwa pamoja, yupi ni mwimbaji mzuri zaidi kwako?
Wote ni waimbaji zuri, kila mtu ana kipaji chake, ndio maana Mbosso ana mashabiki zake na Marioo ana mashabiki zake, although na uimbaji wao ni tofauti. Mbosso anaimba sana, Marioo analalamika sana. Wote waimbaji tofauti, japokuwa wote wanaimba sana mapenzi, wanaimba sana mapiano, wote wana vipaji, ila kila mtu ana kipaji tofauti. Mbosso akiimba ukimsikia huyu ni Mbosso. Marioo akiimba unajua sio Marioo. Kwa hiyo wana utofauti mkubwa sana. Ila watu wanapenda kucompare kwa sababu Mbosso anaimba mapenzi na Marioo anaimba mapenzi.
Okay. Umezungumzia swala zima la mapenzi. Tunamuona ndugu yetu sasa hivi amekuja kwa mtoto mzuri mwingine. Na kwa mujibu wa maneno yake bwana, kila anapomuona bibie anacheka, anamuona kama ndo kazaliwa upya. Kwa upande wako, unazungumziaje penzi la Marioo pamoja na Paula?
Ni penzi zuri, bado vijana. Umeona bwana, ni wanapendana. Tunavyoona. Sisi tunaona kutokana tunajaji kutokana na tunachokiona mitandaoni. Kwa hiyo wanapendana na inshallah Mwenyezi Mungu azidishie azidi kupendana, wasichitiane, wasisalitiane, wapiane mapenzi shata shata, maisha mengine yaendelee. Yeah.
Tumeona kwenye page ya Paula akisema kwamba soon anaitwa Mrs. Zomari. Unahisi Marioo ni mtu ambaye anaweza kufunga ndoa na mtu ambaye kamkuta kwenye tasnia?
Kawa makabila leo, kwa nini asiweze kuoa? Ndoa si jambo la dakika sifuri tu. Leo tumeenda hapo Chamazi kuoa dakika moja tu, kwa hiyo inawezekana kuwa mke wa mtu, inawezekana kabisa dakika sifuri. Hata mimi sasa hivi nikiamua kuoa na kuoa ni simple.
Kwa kumtazama Paula anaweza kubadilisha dini kurudi kwenye Uislamu?
Inawezekana, kwa nini isiwezekana? Inawezekana.
Baba yake Mkristo, mama Mkristo, afu mama sasa.
Haijalishi. Afu dini haijalishi, dini sio wazazi.
Mama mtu wa dini sana ujue.
Dini yani dini tunafuata dini za wazazi wetu kuanzia miaka 17 kushuka chini. Ukifika miaka 18 wewe mwenyewe ushakuwa mtu mzima, una haki ya kuchagua dini yako ambayo unaitaka. Kwa hiyo ukishafikisha miaka 18 una uwezo wa kufanya maamuzi sahihi na mtu asikuingilie. Yeah.
Kuna watu wanalisema vibaya sana hili penzi na kusema kuwa Marioo amemuiba Paula kutoka mikononi mwa watu. Kiupande wako una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Marioo kamwiba nani?
Paula kutoka kwa mtu mwingine.
Kutoka kwa nani? Hapa sasa ndio asili ya mapenzi. Yaani wewe unataka tu uzaliwe umkute mtu tu kakata anamsubiri Marioo. Haiwezekani.
Kwa ni lazima
Kwani wewe mwanamume alikutabika ndio ambaye uko naye sasa hivi?
mimi ni naye ndio huyo huyo mmoja.
Sio kweli, haiwezekani. Kwa hiyo mapenzi ndio yako hivyo. Mapenzi usaliti, kusalitiana, acha nimchukue, mchukue inshallah mwacha, ndio hiyo ndio asili ya mapenzi. Haiwezekani tu ukae tu sehemu moja mkute mtu bwana Paulo kakaa tu kwenye
Ila yule kamuiba sasa, yani alikuwa kwenye mahusiano afu kamuiba.
mwanamke aibu bwana. Mwanamke anaangalia sehemu sahihi, wapi ambako anaenjoy, wapi analizika, wapi anapata pesa. Kwa sababu wanawake wengi sasa hivi wapo kwa maslahi, wapi ambako iko ndio kinachoangalika. Kwa hiyo ziko jaji kitu kama hicho.
Kwa hata mkeo naye kwako ameangalia pesa ama?
Mimi sina pesa kumpa mke wangu. Mke wangu ananipenda kwa dhati na mimi nampenda kwa dhati, tunapendana.
Sawa, tumzungumzie Marioo. Tumemwona yeye na mama mkwe wake juzi wakiwa wanafanya ile challenge ya nyimbo. Watu wakazungumzia vibaya sana kuhusiana na ile challenge. Wakawa wanasema mama mzazi huwezi kwenda kwa mkweo umevaa vile sijui kitopu sijui na
Watu sasa maneno watu utaweza? Yaani watu wameomba kumkongea na wewe ufeli fuatisha watu. Fanya kile kitu ambacho unahisi ni sahihi.
Lakini maadili ya Kitanzania hayataki hiyo.
Mambo ya watu waachie watu. Hamna maadili ya Tanzania hivyo.
Ya Kitanzania wanataka ukienda kwa mkweo uvae kiheshima.
Sio sababu yule yale ni maadili ya Paula Kajala, Marioo na mama yake sio maadili ya Kitanzania. Mbona Tanzania mnataka tuwe tu na maadili ya Kitanzania, turuhusi kuvaa nguo za kizungu tunavaa, tungevaa basi vile vinini vinjonga vyetu. Hapana, hizo ni mila tu za zamani na zamani. Sasa mkwe wako usize nani kwa nini? Kwa hiyo mamangu mkwe anamtania kama sina mama wangu mimi namtania mama yangu vipi hivi na kawaida.
Okay.
Yeah.
Kwa ni kawaida kwa Marioo kucheza na mkwewe na kutaniana namna hiyo.
Sana kawaida sana sana.
Kuna baadhi ya watu wanasema Marioo hamwezi Paula kutokana na Pau ni expensive, ana maisha expensive, amesoma nchi za nje, lakini pia ana vitu ambavyo anavifanya ni vikubwa. Kiupande wako, tunavyomtazama Marioo, ana uwezo wa kumudu Paula na kumwezesha kufika.
Bwana mwanamke yeyote anaweza kuhudumiwa. Ana kitu gani bwana anakula laki, laki, laki kwa siku ile bwana? Mwanamke mnajaji tu vitu hivyo, hataki kwa hivyo. Mwanamke yeyote unaweza kummiliki. Yaani hata mimi nikiamua kumiliki Beyonce naweza kwa sababu Beyonce naweza.
Hata wewe ukiamua kummiliki?
Mwanamke anapenda kitu kimoja tu. Yaani nini? Umlizishe tu inatosha. Yaani mwanamke ukimlizisha tu basi umemaliza.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Marioo ana uwezo wa kummiliki Paula.
Kabisa tu. Sasa nikamiliki.
Lakini duka la Paula limefungwa ujue.
Liacha lifungwe.
Tulitegemea kumuona Marioo kama ana uwezo angefungua tena.
Nimechoka lailini, unauliza maswali makubwa.
Pole, pole, pole. Ni jibu hilo la mwisho.
Duka kufungwa au kufunguliwa ni kawaida, ndio system ya duka. Haiwezekani tu likawa duka, hiyo ndio system ambayo ipo.
Yaani pale hakuna kabisa, vitu vimetolewa ndani.
Sawa, sio mbaya, sio mbaya.
Marioo anaweza kulifungua tena upya?
Atalifungua au utaamini. Asante, nimechoka mimi. Hapa sasa ndio asili ya mapenzi. Yaani wewe utaka tu uzaliwe umkute mtu tu kakata anamsubiri Marioo. Haiwezekani.
Kwa ni lazima
Kwani wewe mwanamume alikutabika ndio ambaye uko naye sasa hivi?
mimi ni naye ndio huyo huyo mmoja.
Sio kweli, haiwezekani. Kwa hiyo mapenzi ndio yako hivyo. Mapenzi usaliti, kusalitiana, acha nimchukue, mchukue nishalomwacha, ndio hiyo ndio asili ya mapenzi. Haiwezekani tu ukae tu sehemu moja mkute mtu bwana Paulo kakaa tu kwenye ndio inapotakiwa.
Ila yule kamuiba sasa, yani alikuwa kwenye mahusiano afu kamuiba.
Mwanamke aibu bwana. Mwanamke anaangalia sehemu sahihi, wapi ambako anaenjoy, wapi analizika, wapi anapata pesa. Sasa hivi wanawake wengi sasa hivi wapo kwa maslahi, wapi ambako iko ndio kinachoangalika. Kwa hiyo ziko jaji kitu kama hicho.
Kwa hata mkeo naye kwako ameangalia pesa ama?
Mimi sina pesa kumpa mke wangu. Mke wangu ananipenda kwa dhati na mimi nampenda kwa dhati, tunapendana.
Sawa, tumzungumzie Marioo. Tumemwona yeye na mama mkwe wake juzi wakiwa wanafanya ile challenge ya nyimbo. Watu wakazungumzia vibaya sana kuhusiana na ile challenge. Wakawa wanasema mama mzazi huwezi kwenda kwa mkweo umevaa vile sijui kitopu sijui na
Watu sasa maneno watu utaweza? Yaani watu mambo kumkongea na wewe ufeli fuatisha watu, fanya kile kitu ambacho unahisi ni sahihi.
Lakini maadili ya Kitanzania hayataki hiyo.
Mambo ya watu waachie watu. Hamna maadili ya Tanzania hivyo.
Ya Kitanzania wanataka ukienda kwa mkweo uvae kiheshima.
Sio sababu yule yale ni maadili ya Paula Kajala, Marioo na mama yake, sio maadili ya Kitanzania. Mbona Tanzania mnataka tuwe tu na maadili ya Kitanzania, turuhusi kuvaa nguo za kizungu tunavaa, tungevaa basi vile vinini vinjonga vyetu. Hapana, hizo ni mila tu za zamani na zamani. Sasa mkwe wako usize nani kwa nini? Kwa hiyo mamangu mkwe anamtania kama sina mama wangu mimi namtania mama yangu vipi hivi na kawaida.
Okay.
Yeah.
Kwa ni kawaida kwa Marioo kucheza na mkweo na kutaniana namna hiyo.
Sana kawaida sana sana.
Kuna baadhi ya watu wanasema Marioo hamwezi Paula kutokana na Pau ni expensive, ana maisha expensive, amesoma nchi za nje, lakini pia ana vitu ambavyo anavifanya ni vikubwa. Kiupande wako, tunavyomtazama Marioo, ana uwezo wa kumudu Paula na kumwezesha kufika.
Bwana mwanamke yeyote anaweza kuhudumiwa. Ana kitu gani bwana anakula laki, laki, laki kwa siku ile bwana? Mwanamke mnajaji tu vitu hivyo, hataki kwa hivyo. Mwanamke yeyote.